Eh? Miaka 2 tunahangaikia tu hii nyumba, miaka 2. Mimi baba yako sina uwezo. Mimi ni baba yako nakutegemea wewe mwanangu. Eh? Na kaka yako tu. Eh? Kakako na yeye hana akili kama wewe. Eh? Mimi nilijua kwamba kakako atakuwa na akili. Anajiwekezea tu yeye mwenyewe. Hmm? Unaoa kwa milioni 5 kweli unaoa? Kakako na akili kweli? Mwanangu anatoa mahali milioni 5 kweli? Yaani nyinyi mnaniumiza kichwa sana watoto wangu. Eh? Mimi nimezaa watoto wawili. Nilijua kwamba na wewe utakuwa na akili ya kujiongeza. Kumbe unakuwa kama kaka yako tena. Alivyokuwa hana akili. Unatoa mahali eh? Milioni 5 kweli mahali? Eh? Mimi yani baba yenu ninashinda hata kumalizia nyumba, eh? Angalia nakatiwa mpaka maji hapa, eh? Kwa nini mnanifanyia hivyo wanangu? Kwa nini?
Walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Cheza. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia.
Mwanangu, hebu njoo hapa, njoo kwanza hapa. Njoo. Vipi?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Umeshateka maji?
Maji baba yamefungiwa.
Ah, yamefungiwa. Ah, wadawasa wameyafungia eh?
Eh. Eh.
Ah, na mimi sina hela, bili imeshazidi kama 300,000 hivi. Halafu mwanangu, haya maisha tutaishi mpaka lini haya maisha? Eh? Mwanangu. Hmm? Soka hapo, sinaogopa mwanangu unapokuwa unaongea na mimi. Tutaishije haya maisha? Mpaka lini tutaishi mpaka lini haya maisha? Eh? Unashinda hata kwenda mjini kutafuta kibarua kweli? Unashindwa? Hmm?
Baba, ningekuwa ungeweza kunisomesha nisingepata tabu.
Eh. Mimi sisikii vizuri, masikio yangu ni madogo. Hebu ongeza sauti kidogo. Mbona unaniona aibu?
Baba, ningekuwepo yani ungenisomesha nisingepata tabu.
Eh.
Tabu.
Mwanangu, mimi naona akili yako sijui yani akili yako sio pana. Huna mawazo. Hmm? Unashinda hata kwenda mjini kutafuta maisha kweli, eh? Unashindwa. Unashindwa hata kwenda migodini huko kuchimba hata dhahabu. Unashindwa. Tutaishi na maisha haya mpaka lini mwanangu, eh? Angalia, eh? Nyumba yenyewe hii tumeshinda hata kuimalizia, eh? Jamii inatuchukuliaje? Eh? Miaka 2 tunahangaikia tu hii nyumba, miaka 2. Mimi baba yako sina uwezo. Mimi ni baba yako nakutegemea wewe mwanangu, eh? Na kaka yako tu, eh? Kakako na yeye hana akili kama wewe, eh? Mimi nilijua kwamba kakako atakuwa na akili. Anajiwekezea tu yeye mwenyewe. Hmm? Unaoa kwa milioni 5 kweli unaoa? Kakako na akili kweli? Mwanangu anatoa mahali milioni 5 kweli? Yaani nyinyi mnaniumiza kichwa sana watoto wangu. Eh? Mimi nimezaa watoto wawili. Nilijua kwamba na wewe utakuwa na akili ya kujiongeza. Kumbe unakuwa kama kaka yako tena. Alivyokuwa hana akili. Unatoa mahali eh? Milioni 5 kweli mahali? Eh? Mimi yani baba yenu ninashinda hata kumalizia nyumba, eh? Angalia nakatiwa mpaka maji hapa, eh? Kwa nini mnanifanyia hivyo wanangu? Kwa nini? Hmm?
Baba, si hatuna kosa.
Da. Nashangaa sana.
Baba,
Haya, angalia sasa mwanangu, mimi nitaishije? Eh?
sisi hatuna kosa lolote. Labda mimi, labda sijui yeye.
Mwanangu, mnashinda kunionea huruma mimi mzazi wenu kweli? Eh?
Baba,
Navaa nguo moja tu hii. Eh?
baba, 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 usije ukatuonea roho ya chuki.
Wakati na watoto. Da.
Ungekuwepo babangu ungenisomesha mwanao, eti babangu. Eh? Usingepata tabu.
Haya, imeshakuwa wimbo. Eh? Angalia sasa na kakako. Alikuwa anasema hivyo hivyo, baba nisomeshe, mimi nitakuja kukuwezesha. Eh? Angalia sasa yuko wapi? Ameniwezesha nini? Eh?
Baba, unavyofanya hivyo ndio unamkatisha mwanao asipate hela kule.
Ameniwezesha nini?
Yaani unampa kaa laana asipate chochote. Eh?
Mambo gani haya, eh?
Nyamaza babangu.
Mimi sina faida naye kabisa. Hmm?
Nyamaza baba.
Nimechoka, nimechoka, eh?
Utatupa laana nao.
Nimeshachoka, eh? Nashindia mboga za majani kila siku mwanangu, eh?
Kila siku mboga za majani, kila siku dagaa. Eh? Nimebadilisha sana dagaa. Hmm?
Baba,
Kila siku nakula dagaa wa bahari, kila siku.
baba, nyamaza. Usije ukatupa laana nao. Si wenyewe twakutegemea wewe baba yetu, eh? Labda mpigie kaka. Usikute yupo huko anatafuta naye kidogo akutumie, eh?
Mwaka jana hivyo hivyo alikuwa nipigie simu, eh? Juzi kaja kanipigia, nitakuja huko nitakuletea zawadi. Zawadi zake mimi sitaki. Mwambie kabisa kaka yako. Hata kama ukitoroka ukienda huko mjini mwambie. Sitaki zawadi zake, nimeshachoka.
Asa baba, nyamaza babangu, eh?
Ahadi nimeshachoka.
Punguza hasira. Hivi baba, kwa mfano ndio natolea kwa mfano, eh. Wewe yani si wewe si ndo baba yetu, eh? Wewe si baba nini, eh? Ungetusomesha baba yetu, tungekujengea nyumba. Najua kaka huyo anakufanya yani mpaka unaongea maneno, eh? Jaziba baba inapanda. Haujui utamkosesha huko mwanao na yeye asipate hata hela, eh? Hivi baba, unavyoongea hivyo kama unatupa laana wote watoto wako wawili. Ndio kwa mfano tumekuwa wakubwa, Mungu katujalia heri, eh?
Mwanangu, wewe ni mtoto bado mtoto mdogo haujui. Hmm? Kaka yako huyu, kaka yako sawa? Kaka yako huyu nimemsomesha mimi kwa gharama kubwa. Yaani elimu ya juu. Hmm? Ameenda mpaka India kusoma. Hmm? Nimetoa hela nyingi. Hizo hizo hela mimi ningekuwa nakula kidogo kidogo uzee wangu huu. Eh? Ningekuwa nakula kidogo kidogo tu. Eh? Ningefight. Eh? Angalia hela nilizotumia, nimetumia gharama kumsomesha. Yeye ananisaidia nini sasa hivi?
Mwanao baba, eh?
Hmm?
Umeona babangu, punguza jaziba. Mimi leo nipo. Mimi leo nipo, eh? Kama ulivyosema maneno yako baba, nimeatikia, eh? Yani niipa nguvu, ujasiri. Mimi ili niweze kusoma na masomo yangu nipambane, eh? Mungu akiniletea.
Wanangu, mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kukaa mwenyewe hivi hivi. Eh? Mnaona kabisa mama yenu. Mama yenu hivi hivi kanikimbia mimi, kaniacha. Hmm? Kaniacha hivi hivi mama yenu kweli. Kaniacha. Eh? Umaskini kaniacha. Hmm? Kachukua na ndugu zake wamefungua miradi huko, eh?
Baba, unajua wiki ya ngapi hivi tangia nilivyokuwepo mdogo sijamwona mama, eh?
Mama yenu wakuniacha mimi. Hmm? Haya. Nimeachishwa kazi. Ndio mama yenu kanikimbia hapo hapo. Nyumba hii nimeshinda hata kumalizia tangu nimeacha kazi mpaka leo hii, eh? Hamna hata kujiangaza hata mtoto mmoja. Hmm? Hata kusema kwamba ngoja tumalizie hii nyumba, ngoja tupige hata plasta, ngoja tufanye hiki, mwingine afanye hiki.
Baba, punguza jazi.
Hamna, eh? Niliwazaa nini sasa wanangu, eh?
Nyamaza. Unakumbuka mimi nilivyokuwepo mtoto, eh? Yaani tangua leo hii unakuja kuniambia mamangu alikuacha. Hivi baba, hivi mimi nakosoro, sina wazazi, nina mzazi mmoja.
Unasikia? Mwanangu, nyinyi mtaongea maneno mengi. Mtaongea maneno mengi, hayasaidii kitu chochote. Hayanibadilishi kitu chochote. Mimi yani msimamo wangu ule ule. Nataka nione maendeleo hapa nyumbani. Kamwambia kaka yako, nataka nione maendeleo hapa nyumbani, sawa? Nahitaji maendeleo hapa nyumbani, sawa?
Sawa, mimi naenda. Sawa baba.
Maneno mengi, maneno mengi, na sitaki simu zenu. Sitaki watu nipigie pige simu. Nataka maendeleo hapa nyumbani, sawa? Yaani nimeshaanza kujutia, eh? Ujana wangu wote natafuta pesa, natafuta pesa tu. Eh? Nimepata pesa, watoto nasomesha. Mpaka India nasomesha watoto. Eh? Angalia sasa. Hmm? Hela zote hizo. Angalia ninavyoishi maisha. Maisha gani haya, maisha gani haya? Aibu tu. Maisha gani haya? Eh? Maisha gani ya kuishi haya? Mimi niishi na maisha kama haya. Kama yani nilikuwa sifanyi kazi bwana. Ah, watoto kama hawa bwana wanachosha kweli.
Baba. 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 Baba.
Ah, naam mwanangu.
Eh baba.
Naam mwanangu. Ah.
Unajua baba, nimekutafutia nimeenda hadi kule baba.
Ah, umejiandaa sasa?
Eh.
Ah. Ah.
Lakini tungevaa vile viatu vyako vingine.
Unaniumiza baba.
Ungevaa viatu vyako vile vingine.
Hivi hivi ndo vizuri baba.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Ila baba.
Eh.
Hivi mimi nikiondoka.
Naam.
Maji atakuchotea nani? Na kulima hapa nyumbani atalima nani babangu? Eti baba.
Ah, hilo mwanangu. Mimi ni jukumu langu. Kwa hiyo unasikia cha msingi mwanangu, sawa? Hebu njoo tuongee kidogo.
Hapa hapa baba au?
Njoo tu hapo.
Eh?
Unasikia cha msingi mwanangu. Jiangalia sana jiangalia sana huko mjini unakoenda, sawa? Kamaeleze yote kaka yako. Kamaeleze yote nilivyokuambia, sawa? Umeelewa?
Eh.
Tunaona hali ya huku unavyoniacha mimi.
Nitamwambia baba. Baba alipiga simu, mtoto simu yako haipatikani.
Ndio.
Eh.
Wewe kamwambia yote hayo. Na vile vile wanangu, mimi hali yangu ni ngumu, eh? Hali yangu inazidi kuwa ngumu, eh? Na ukiangalia nguvu zinaniishia sasa. Makazi yale makubwa ya mimi tena siyawezi. Siwezi mimi kumwaga zege. Siwezi. Kwa hiyo cha msingi unasikia?
Eh.
Cha msingi mwanangu, sawa?
Eh, baba.
Nenda sana kajiangalia huko mjini.
Sawa baba, nimekuelewa.
Unapoenda kufanya kazi. Sawa? Usiwe na mkono.
Sawa.
Usiwe mtokozi tokozi huko mjini, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Kafanye kazi tu, hakuna kingine, sawa mwanangu?
Sawa.
Ngoja basi nikusindikize kidogo, leta mzigo.
Baba, nikiondoka hapa nitakumisi sana baba.
Naam. Ah, haina shida mwanangu.
Eh, maana nishazoea kukaa nyumbani.
Kwa hiyo leta mzigo. Leta mzigo nikusaidie kidogo.
Sawa.
Twende kwanza. Nikusindikize.
Sipite hapa baba.
Na.
Walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Cheza. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Ni maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Kucheza. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Na walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Amini maneno yangu, jitegemee. Ngosha pambana, walimwengu hawawezi kukusaidia. Walimwengu hawawezi kukusaidia.
Mwanangu vipi tena?
Sawa ila nauli.
Umesahau nauli?
Eh, ngoja niende baba, nisubirie.
Basi wahi basi kachukue. Tunajua sisi wazee bwana. Miguu yetu inauma. Changamsha, usinicheleweshe sana. Huyu kijana hafiki tu. Sio wewe huku sasa. Mbona unaishia mbali? Vipi?
Baba, unajua nimekusubiria popote nishaipata na
Ah. Pole sana mwanangu.
Asante.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanangu, kafanye kazi sawa?
Eh, baba. Sawa. Baba.
Kwa bidii.
Asante kwa kunisindikiza.
Ndio.
Nipo karibu na daladala, nanyoosha hapo. Kunisindikiza. Una moyo mzuri, nikipata japo visenti senti nitakutumia.
Baba yangu.
Sawa sawa mwanangu.
Na umeona shati yani safi baba.
Haina shida mwanangu.
Sawa baba, kwa heri.
Haya, tufanye kazi kwa bidii sawa?
Sawa baba.
Kwa vya watu achana navyo sawa mwanangu.
Sawa, kwa heri.
Haya mwanangu.
Sawa.
Utakuwa unanitumia hela ya matumizi eh?
Sawa baba.
Haya mwanangu. Eh? Miaka miwili tunahangaikia tu hii nyumba miaka miwili. Mimi baba yako sina uwezo. Mimi ni baba yako nakutegemea wewe mwanangu. Eh? Na kaka yako tu. Eh? Kakako na yeye hana akili kama wewe. Eh? Mimi nilijua kwamba kakako atakuwa na akili. Anajiwekezea tu yeye mwenyewe. Hmm? Unaoa kwa milioni 5 kweli unaoa? Kakako na akili kweli? Mwanangu anatoa mahali milioni 5 kweli? Yaani nyinyi mnaniumiza kichwa sana watoto wangu. Eh? Mimi nimezaa watoto wawili. Nilijua kwamba na wewe utakuwa na akili ya kujiongeza. Kumbe unakuwa kama kaka yako tena. Alipokuwa hana akili. Unatoa mahali eh? Milioni 5 kweli mahali? Eh? Mimi yani baba yenu ninashinda hata kumalizia nyumba eh? Angalia nakatiwa mpaka maji hapa eh? Kwa nini mnanifanyia hivyo wanangu? Kwa nini? Hmm? Yeah, video the hand. Welcome YouTube to my channel Elimisha TV. Me Ngosha Pambana from location Bunjubi, Kitunda, Dar es Salaam. Enjoy video from YouTube. Thank you friends, thank you. Yeah, asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia kutoka mitandao ya kijamii na mitandao mingine hasa YouTube. Mimi ni Ngosha Pambana nayepatikana location Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam. Asante sana marafiki zangu. Asante. Asante sana shirika la ndege la Entebbe Uganda. Nashukuru sana. Asante Kisumu nchini Kenya. Nashukuru sana. Kila la heri marafiki zangu kutoka Radio Free Africa Ilemela Mwanza. Asante sana. Asante sana hoteli ya Double Tree kutoka Balesa Masaki. Nashukuru sana. Yaani mtaa wa Balesa. Nashukuru sana. Asante sana wana mitandao kwa kuisupport video yangu pendwa ya kwetu Malolo. Nashukuru sana. Wapi kituo cha radio EFM mmekaa mbali sana na hii listi. Asanteni sana EFM. Asante sana Elizabeth wa pili King kutoka Uingereza. Nashukuru sana. Asante sana watani wa jadi Simba na Yanga, hakika kwa Mkapa hatoki mtu. Nashukuru sana. Nashukuru sana marafiki zangu kutoka Mtakawani Unguja. Asante sana kwa kunifollow. Nashukuru. Asante sana watu mliojitokeza kutoka Isaka. Asante sana kwa kunifollow. Asante sana watu wa Kagongwa hapo soko la mahindi Isaka. Nashukuru sana. Ya, nashukuru sana marafiki zangu. Asanteni sana. Asante.